Good afternoon, good morning. My good fans, nimeona Mary yako kwa njia panda na only unajua kama Bella angekuwa free yeye angesaidia director Jay, lakini sasa unajua Bella pia ameshikana na mambo ya Mary kule. Sasa vitu zimechacha na tujui ni atafanya gani nitawacha gani. Mimi nilikuwa nadhani mtu akitoanga dhabihu shida zake zinaisha zote. Ya, na kuona vizuri kabisa. Ndio nakwambia mimi nilikuwa najua mtu akitoa dhabihu ameacha huko mlimani, shida zinaisha zote, hata njia zako zinakuwa safi. Shida bado ninandama tu director Jay because hata kugusa director Jay ingekuwa ngumu kwa hao watu, kwa sababu director Jay alishatoa dhabihu kule. Hata kuguza hao watu, kuguza hata hao kuguza yeye ingekuwa balaa. Lakini mbona sasa anaguzwa, ananyanyaswa, amefungwa mkono kichwa chini, miguu chini, kichwa chini, miguu juu, surely. Lakini I'm telling you, God is going to rescue them. Manake najua simu zao zimechukuliwa, lakini Director Jay wakati aliona danger ahead, angechukua location atumie Jay, atumie bibi yake. Hakufikiria kitu kama hiyo. Angechukua location atumie bibi yake. Immediately aliona danger ahead. Hata angetuma hata before, wanaingia tu pale, manake hiyo area wamechukua muda mrefu sana. Angetuma location ama angekuwa na police moja. Not only Mary, Mary sasa is unwell. Ungetafuta fande moja mwende nayo. Safari kama hizo msitembee peke yenu juu wewe unaona sasa Mungu ako na wewe. No, you need to protect yourself first before doing anything. Hata kama Mungu ako na wewe, hata Mungu anasaidianga wale wanajisaidia wenyewe. Hapo naye amua kufikiria vizuri, lakini kwa saa hii I don't know how utasaidiwa na nani. It's very hard. I don't know utasaidiwa na nani kwa sababu Bella ako na Afande Mary kule. Afande Mary pia ako kwa hali mbaya. Na unajua these people Jay, Mary hakikisha, not Mary, Bella hakikisha Afande Mary amekuwa safe na I know Afande Mary atapona. Lakini wacha nikwambie, Afande Mary sasa ako na maadui wengi kwa sababu ya familia ya Director Jay. Kwanza ako na adui wengi kuanzia wale waganga anamfuata. Wajaisha wale waganga bado wanamfuata. Wale wagaidi bado wanamfuata kwa sababu yeye ndiye aliwaokoa. Aliokoa kina Director Jay na familia yake. So wao watu bado wanamwandama hapa na hapa. So, mbali na hiyo bwana yake bado pia ako hapa anamwandama huku na kule, anamtafuta. Manake bwana yake amejua Mary kama Mary atatoka hapa ndani akatapona, ataanza kufuatilia kesi ya mtoto yake. Na huyo mtoto walisapiga nao biashara, walisapiga bei, walisapiga kila kitu. Alikuwa anataka pesa. Sasa ni ma OCSs wanakuanga aje? Kule kwa Mary OCS ni hiyo. Kule kwa Freddy OCS ni hiyo. Kule kwa Tangatanga OCS ni hiyo. Hata mali tuko lakini wako tofauti kidogo. So mimi nakwambia Mary, jichunge sana, omba Mungu sana. Siku hizi sioni Pastor Nancy, sijui alienda wapi, lakini ombeni Mungu sana. Ombeni Mungu sana. Mimi I would like to connect. I would like to advise you people, ikiwezekana tafuteni huyu jamaa anajiita Pastor Prince. He's a good pastor. He's a good pastor indeed. He's a good pastor indeed. Yeye ni mtu ambaye anakuambia kitu before utoke, alafu it's not after the bill sana. So tafuteni huyo pastor, but I don't know who to rescue the Jay, but I know watatoka. Na hakuna kitu mbaya watafanyia Kibe. Kibe atatoka salama na Kibe atakuwa mtu mkubwa sana duniani hii. Mungu akuwe na nyinyi mahali muko, na Mungu akuwe na Afande Mary mali yako. Kaeni mkijua Afande Mary bado anaangamizwa na watu wawili, team 2, bwana yake na timu waganga na wakora.
Be blessed. Continue subscribing, lakini let's find a way of I'll come with an analysis ambayo tuone Director Jay ni nani huyu ataenda kumsaidia. That's what I'm coming with in few minutes. Bye bye and let's meet to the next episode.